Ambacho kimetuleta zaidi hapa ni kukuuliza ni vitu vikubwa, lakini moja kwa moja kuna tetesi nyingi sana kuhusiana na nyimbo ile ya Nyumba Ndogo
Nyumba Ndogo.
Nyumba Ndogo.
ambayo umeitoa na ule wimbo hasa. Hebu dadavua kidogo Juma Lokole hapo.
Ule wimbo wa Nyumba Ndogo inasemekana kwamba ulimwimbia mke wa mtu.
Oh, okay.
Zuchu, kuna tetesi zinasemekana kwamba Masaki, maeneo ya Masaki una boyfriend huko. Kuna jamaa mmoja ya Kiarabu linahudumia na umefumaniwa mpaka kufikia tamati, wewe bwana ulipigwa ukapasuka.
Okay, kwanza ni clarify hiyo Nyumba Ndogo nyimbo ilitokea kama freestyle cha kwanza. Na Nyumba Ndogo nyimbo niliimba baada tu ya kurekodi Sukari, nikarekodi ile nyimbo. Na nadhani watu walikuwepo, alinipigia simu DJ kidogo dogo, nilimwambia mimi nataka kufanya singeli, lakini kama nimempa idea yangu ya singeli inavyotaka iwe. Yeye hakuweza kuitengeneza ile idea yangu, kwa alivyoniita, aliniita hapa hapa ofisini Wasafi FM hapa. Akaniambia hebu sikiliza hizi beat. Nakumbuka tulikuwa huku chini kwenye hii studio ya kurekodi matangazo.
Ndio.
Sikiliza hizi beat, chagua moja uende ukaandikie. Sasa nilivyozisikiliza zile beat nikaichagua ile beat ya Nyumba Ndogo. Wao wakawa wanaumiza kichwa, sasa Zuchu utawezaje kuandika singeli? Wakawa wanapigia watu simu. Sasa mimi nilivyokuwa nimekaa hapa hapa, I remember hata DJ Vasley nadhani alikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama freestyle, naimba naimba, afu nikifika sehemu nafanya samahani samahani, mwanzo ni sikujita mie ndo mke mwenzio aka nyumba. Wakaniambia hiyo hiyo rekodi. Kwa kwanza ku clarify hiyo idea ndio ilitokea hapo.
Kwa hiyo sio kama umepigwa, yani kwamba umeamua kuimba ile nyimbo kwa sababu uko maeneo una bwana
No. It was a
Una bwana.
ambaye una bwana ambaye ni maalabu kidogo,
no.
Na sio bwana peke yake Dida,
mke mwenzi.
Labda
inasemekana kabisa mke wa mtu alimpasua kidogo kichwani hapo. Subiri mkague Zuchu.
kwa sababu Zuchu tuweke sawa.
Hebu tutafute hebu Zuchu tutafute maeneo ambayo kidogo ulipasuka, ni wapi?
Hebu angalia kama umepasuka. Labda Zuchu tuliweke sawa kwa sababu mimi nilikuwa silijui hili. Ila nilipofika nikakuta Dida na Juma ndo anaongea hili swala
Unajitoa.
Wewe tena unajitoa mbea mwenzetu.
Unajitoa tena. Wakati wewe ndio umetuletea hii story.
kwamba wewe umepasuliwa kwa
Hapana.
Juma ana mpasuo wote kichwani.
sababu maana mpasuo, hebu mtazame.
Kaka hata nisimkague.
Ilivyofika Ramadhan,
Ushae kuchukua mume wa mtu?
hapana. Na hata nikichukua mume wa mtu, I don't think there is a problem kwa sababu mimi mamangu amekaa Ukewenza. Na sikuona shida yoyote alivyokaa
Mtoto wa Kizanzibari huyo.
Shila kama Shila.
Ukewenza. Kwa aliolewa yeye alikuwa mke mdogo, yeye na mke mkubwa walikuwa yani walikuwa wanaelewana. Of course hakukuwa na ile ukaribu, lakini wanapigana simu. Yani ilikuwa kawaida, hatukuona zile tafrani. Kwa hiyo kwetu sisi hakuna boundaries za mume gani ya kuoa au mume gani ya kuoa. Kujibu swali, I'm not in a relationship.
Mashallah.
Na kama watu wanatafuta story behind ya Nyumba Ndogo, ile nyimbo ilianzia kwenye freestyle na kupasuka kwangu ilikuwa ni Ramadhan, nilikuwa of course, lakini
Ulipasuka kweli?
Kapasuka.
sijapigwa.
Hebu Juma mtazame kapasuka sehemu gani?
Ilikuwaje? Subiri kwanza kidogo atuambie ulipasuka pasuka vipi Ramadhani?
Subiri kwanza.
Ilikuwa Ramadhan, nimeenda kula, you understand, na niliteleza kwenye ngazi na nikaenda hospitali. It was nothing as kwa sababu nikwambie kitu, mimi ni Zuchu, kokote ninapoenda lazima ule uzuchu upo, kamera zipo, backup story ingekuwepo, na isingekuwa anaijua Juma peke yake.
Uwepo.
It would have been, yani kwa sababu hii story mimi mwenyewe naisikia hapa, ingekuwa ni story kubwa. Mimi sidhani kama kwa hapa nilipofikia nina uwezo wa kuficha kitu kisiwe story kubwa, kwa sababu watu wanatafuta vitu vyangu. I remember kuna siku tulikuwa tumekaa na meneja wangu nyumbani, meneja wangu anapigiwa simu, tunasikia Zuchu ana pilau lake mjini. I was like, pilau gani? And hiyo story tu hiyo. Mtu tu pengine alianzisha kwa ajili, si unajua page za umbea na nini, watu kutaka ile ingia WhatsApp tukutumie tu mahela.
Udaku.
Nadhani ilitengenezwa story kwa ajili watu waibiwe zile pesa zao, you understand? Lakini story ilienda viral mpaka tukawa tunaulizana, au kweli ndugu yangu? Yaani mpaka ile timu yangu wenyewe wakawa wananiambia una uhakika una pilau huko, you understand?
Yani pilau ni nini? Pilau hiki chakula au pilau
Video zile
Yaani video tuseme
ambazo za okay.
chafu.
you understand? Sasa imagine Dadida, hiyo ni tuseme ni story tu ambao mind you kama ingekuwa hata kuna picha yani hakuna namna tungeweza kuicontrol.
Pilau.
Kwa hiyo we huna mahusiano.
Hakuna namna.
Huna mahusiano sasa hivi.
Hapana, na sina mahusiano sasa hivi yapata miezi, sio miezi, sema mwaka unaweza kuwa unafika.
Kwa hiyo ulikuwa na boyfriend hapo.
Hebu piga mahesabu kutoka Ramadhani mpaka sasa hivi mwaka ushavuka hapa.
Yaani kwamba mwezi
Dida, bado.
Bado. Ramadhani si juzi tu tumefunga.
Ramadhani, mwaka bado kwa hiyo.
No, kwa sababu Ramadhani ndo
mwaka bado.
Mama Samia anaingia, yani ndo kipindi hiko.
Ndio kuonekana Dodoma na kiremba kimoja kizito.
Sasa naomba niulize hapo hapo.
Yeah, na ile ndo ilikuwa Ramadhani.
Nauliza hapo hapo Zuchu, kwa sababu mimi ninavyofahamu ulikuwa unasema kwamba huna mahusiano, huna mahusiano. Haya mahusiano ya mwaka hapa ni muda mfupi ambapo tayari Zuchu umeshaanza muziki ya?
No, mimi nimeanza muziki.
Tuache na ule aliyokuwa analalamika lalamika kwenye mitandao.
Ah, achana na yule chizi.
Wera. Huyu ni mwingine.
Mimi nimeanza muziki sasa hivi nina mwaka na miezi 3. Na mpaka natambulishwa kwenye I Am Zuchu mimi sikuwa na mahusiano. Of course unajua kuna vitu huwezi kuviclarify kama ni mahusiano. Kwa mfano zile umechat na huyu, umeenda date na huyu, yani wale wanakuwa kama hamjaafikiana kwamba okay, let's start dating, haiwezi tena kuwa mahusiano. Kwa hiyo yani hapana, sikuwa na mahusiano yoyote. Na plus mimi nikitaka kuwa na mahusiano, I think itakuwa ngumu sana kuficha.
Zuchu,
Tapata shida.
Kwa nini?
Ni ngumu. Yani watu wataona tu.
Tunamfahamu Bi Hadija. Bi Hadija anapenda star. Ushanifahamu vizuri eh?
Yes.
Na Bi Hadija mwenyewe ukikaa vibaya, jana katoka kunichamba hapa Bi Hadija. Bi Khadija Kopa katoka kunichamba kanirekebisha hapa. Mama anakuambiaje? Kwa sababu saizi najua watu wengi wanakucheki sasa hivi, wanakutamani Zuchu.
Wanakutamani, wanakupenda, wanakutongoza.
Maombi ni mengi.
Na tunajua maombi mengine yanatoka nje ya nchi.
Of course. Yani
Hujatazama hata kuona kuna namna unahisi kabisa katika wiki ngapi hizi utaingia kwenye mahusiano?
hamna, niseme hivi, mahusiano ya kutafutwa sana waga hata sio mazuri. Nikisubiria mimi na imani nitapata tu, yataniangukia tu ambayo yanastahili kuwepo upande wangu, kwa sababu sio mimi tu, wasichana kutongozwa ni kitu cha kawaida sana hata huko mtaani. Pengine si wasanii hatutongozwi sana kama msichana ambaye yuko mtaani, kwa sababu pengine hata access ya kumfikia msanii ni ngumu kidogo. Ni kawaida. Sasa huwezi kusema unamkubalia kila unayemjua au kila anayekutongoza. Wengine wanaishia tu kuwa marafiki, kwamba ndugu yangu wewe ungetulia. You understand hivyo. Lakini bado sijaona. Na mimi nimesema kama ambavyo yani mimi tufanye mfano nilihama tu kwenye nyumba cause ile nyumba labda sikuipenda. Watu wakatengeneza story. Nitaweza kuficha boyfriend kweli niwe nazurura naye na gari yangu inajulikana kama bendera?